Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar, kumshushia kichambo bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, dada wa taifa. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana, siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter alivujisha caption ambayo imeonekana kwamba kama vile akimkosoa hivi mzee mzima Diamond na kuonekana kwamba Zuchu amekuwa akijipendekeza sana kwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond bwana sio mwanaume wa mwanamke mmoja, na kuvujisha baadhi ya picha kuonekana kwamba Diamond bwana yuko huko Italia kila bata na wanawake wengine. Ukiachana hilo, tuliona Diamond alikuwa Ufaransa, naye pia alivujisha picha ambazo Diamond akiwa na wanawake wengine. Yote haya ili baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia maisha ya Diamond na bidada Zuchu inaonekana kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kwa mzee mzima Diamond. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla hujafutwa bwana, alishawahi kuzungumza na kuweka nadhiri kusema kwamba yeye ndiye atahakikisha kuvunja penzi la Diamond na Zuchu, kwa maana kwamba hapendi kumuona Zuchu akiwa kwa Diamond. Sasa baadhi ya mashabiki walishangaa sana kwa kile ambacho alikizungumza bidada Mange Kimambi, kuelewa kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Mange na bidada Zuchu. Zuchu amemkosea nini Mange Kimambi mpaka kufikia mbali zaidi watu kuzungumza kusema kwamba au Mange Kimambi anamtaka Diamond, lakini baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba huenda ikawa labda Mange Kimambi anatumia nguvu kubwa sana kutaka Diamond arudiane na bidada Wema Abraham Sepetu. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Mange alikuwa na ukaribu sana na bidada Wema Abraham Sepetu na walikuwa mabesti kweli kweli, mpaka Mange kufunguka kusema kwamba sababu ambayo inamfanya amchukie Diamond ni kutokana na Diamond bwana kumwacha Wema Abraham Sepetu. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi na watu kuzungumza mambo mengi juu hiki ambacho Mange Kimambi amekuwa kikiongea kuhusiana na Zuchu, akivujisha mambo ambayo amekuwa akiyafanya Diamond ili baadhi ya watu waone yale ambayo anafanya Diamond, kuonekana kwamba bidada Zuchu bana amekuwa akijikomba komba tu kwa mzee mzima Diamond licha kuwa Diamond bana aoneshi ushirikiano kwa Zuchu. Ni kitu ambacho kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bwana. Ikumbuke kwamba siku ya juzi mzee mzima Diamond aliondoka Tanzania kuelekea huko Italy, na watu wengi wamejiuliza sana kwa nini hivi sasa Diamond amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakitembea tembea sana. Tuliona Diamond mara akiwa huko Dubai, mara tukamwona Diamond yuko Ureno, mara tukaja tukamwona Diamond yuko Ufaransa, na sasa hivi Diamond ameondoka Tanzania kuelekea Italy. Watu wanataka kufahamu ya kwamba nini ambacho kinaendelea kwa Diamond, mbona hivi sasa amekuwa akisafiri safiri sana. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hivi sasa bwana Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa nchini Tanzania, kwa hiyo amekuwa akipata deals nyingi sana, na kilichomfanya Diamond apate jina kubwa sana ni ile audio ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava. Kweli ni kwamba ilikwenda viral sana, ndio maana Diamond hivi sasa bana amekuwa akipata madili mengi sana, na ndio maana amekuwa akiondoka nchi mbalimbali. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kwa jibu wale mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kufahamu kwamba kwa nini Diamond hivi sasa amekuwa akisafiri safiri sana nchi mbalimbali kwa ajili ya kwenda hizo, amini kufanya hizo show ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki baada ya ngoma yake ya Komasava bwana kuwa viral kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Mange Kimambi bwana anatumia huo wadhaa wa kumchunguza mzee Diamond kila nchi ambazo anaenda, lengo na nia ili kutengeneza mazingira ya kuvujisha video pamoja na picha ambazo amekuwa akizivujisha, akionekana Diamond kama vile anamsaliti Zuchu kila nchi ambayo anaenda, kwa maana kwamba alipokuwa Dubai tuliona alivujisha picha ikiwa na warembo wa Dubai. Alipokuwa Ufaransa tuliona Mange Kimambi alivujisha picha akiwa na warembo wa Ufaransa, na alipokuwa Italy siku ya juzi tuliona Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter pia alivujisha picha ambazo zikimuonesha mzee mzima Diamond akila bata na warembo wengine wa huko Italy, mpaka kuonekana kwamba Diamond warembo akimgombania kupiga naye picha, kumchapa mabusu hadharani. Ni mambo ambayo Mange Kimambi yote anavujisha ili baadhi ya mashabiki waone utumbo anaofanya Diamond kuonekana kwamba akimsaliti bidada Zuchu, lakini Zuchu inaonekana bado ni king'ang'anizi, lakini Mange Kimambi bado ameweka msisitizo wake kusema kwamba atahakikisha kwamba Diamond na Zuchu mpaka wanaachana. Ni kitu ambacho ameendelea kuweka msisitizo bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote ambayo ameendelea kwa mitandao ya kijamii tokea juzi, jana na leo, tunaona sasa siku ya leo kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ametoka taarabu huko visiwani Zanzibar, ameamua kulizungumzia hili swala kwa sababu amechoka kusikia maneno ya baadhi ya mashabiki pamoja na Mange Kimambi wakimzungumzia mtoto wake Zuchu kwa mzee mzima Diamond ya kwamba amekuwa akijipendekeza, kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja, kwa maana kwamba Zuchu bana hawezi kuendelea kudumu na Diamond, kwa maana kwamba watapiga vita mpaka pale ambapo Diamond atakapomwacha Zuchu. Sasa Mamake na Zuchu alisikika akizungumza kusema kwamba hawa wote ambao wamekuwa wakimrushia maneno mwanangu kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba aendani na Diamond, ukweli ni kwamba wanajisumbua tu. Swala la mapenzi ni swala pana sana, kwa hiyo ni ngumu sana kumuondoa Zuchu kwa Diamond. Mandhari wamependana na Zuchu, haya yote ambayo amekuwa akiyafanya Diamond sio kama ayasikia, anayasikia, lakini amepiga moyo konde na kuendelea kumpenda Diamond. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kumwachanisha Zuchu na Diamond, ni kitu ambacho kigumu sana, kwa maana kwamba swala la mapenzi ni swala pana mno na ni swala nyeti. Kwa hiyo mandhari wao wamependana, mandhari wao wanaonesha kwamba kuna kile ambacho kinaonekana ndani ya moyo wao. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akakivunja hicho kitu cha masuala ya mahusiano ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo hawa wote ambao wamekuwa wakizungumza tu kwa mitandao ya kijamii wanajisumbua tu. Diamond na Zuchu wataendelea kupendana siku zote. Ni kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Kopa, kuwatahadharisha wale wote ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii, ikiwemo bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho anaendelea kukizungumza kwa kupiga vita mapenzi ya Diamond na Zuchu, na kufikia hatua mamake na Zuchu kuzungumza kusema kwamba ni ngumu sana vita ambayo ameanzisha Mange Kimambi kutaka kuachanisha Diamond na Zuchu ni kitu ambacho hakitawezekana. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo amekuwa yakizungumzwa na mashabiki ambao hawapendi kumuona Zuchu akiwa mikononi kwa mzee mzima Diamond. Na nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea kuhusiana na mama yake na Zuchu bana kumchana makavu na kumshushia kichambo bibie Mange Kimambi kwa kile ambacho kinaonekana kwamba amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kutaka kuachanisha Diamond na Zuchu, na mpaka mama yake na Zuchu kuzungumza kusema kwamba anajisumbua tu hataweza kuachanisha Diamond na Zuchu. Nadhani kwamba kile ambacho amekuwa akifanya bidada Mange Kimambi kitafanikiwa kweli kupiga vita mahusiano ya Diamond na Zuchu, na ni kweli Zuchu amekuwa akijipendekeza sana kwa Diamond licha kuwa Diamond aoneshe ushirikiano kwake. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Diamond na Zuchu wataachana, na watu wengi ambao wamekuwa wakitamani kuona Diamond na Zuchu wameachana watafurahia. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy juu hiki ambacho nimekusogezea. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa update nyingine kali ambayo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Ya bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.